Moja ya changamoto ambayo imekuwa ikiibuka, na hii ni changamoto ya maeneo mengi ya nchi yetu, ishu ya wakulima na wafugaji. Kwenye wilaya ya Uyui hii hali ikoje na haya mambo yanatatuliwa vipi? Yaani ofisi ya mkuu wa wilaya inatatuaje haya hizi changamoto za wakulima na wafugaji hasa?
Changamoto za wakulima na wafugaji nichukue fursa hii ya kwamba nimekuwa nikizitolea ufafanuzi katika mikutano yote niliyofanya.
Ndio.
Lakini pia ni wiki iliyopita nimefanya mkutano wa wafugaji wote, viongozi wa wafugaji kutoka kwenye kila kata, ambapo nilikuwa na wafugaji kama 300 katika ofisi ya mkuu wa wilaya pale katika ukumbi. Tumefanya mkutano. Lengo la huo mkutano ni kwamba mifugo tunaihitaji, inatusaidia sana. Mifugo ni kitoweo, mifugo inatupa maziwa, mifugo inatupa mbolea, mifugo ni biashara, ni uchumi. Mifugo kwenye minada yetu tunapata uchumi. Kwa niliongea na wafugaji na kuwaeleza kwamba katika wilaya ya Uyui tunajua kwamba tuna wafugaji ambao tunawapenda, lakini pia baadhi ya wafugaji wako kwenye hifadhi. Kwa hiyo nilitoa muda wa siku 7 wa kwamba watoe mifugo katika hifadhi zetu, moja ikiwa ni Kigwa Rubuga na kule Igombe. Kwa nini? Kwa sababu wanafanya uharibifu na sio sehemu ya machungio. Lakini moja pia lingine ambalo niliongea nao na kuwasisitiza kwamba changamoto ya wafugaji na wakulima kugombana kwenye wilaya ya Uyui si sehemu yake, na si tu katika wilaya ya Uyui na maeneo mengine, kwamba si sehemu yake. Ni lazima waishi kwa kuheshimiana, waishi kwa busara na kwa kupendana. Mfugaji amheshimu mkulima na mkulima amheshimu mfugaji. Lakini wafugaji walitoa changamoto zao kwamba baadhi wanaiswaga mifugo yao makusudi kwenye mashamba ili walipwe. Nikaliona kwamba hiyo ni changamoto katika baadhi ya maeneo. Lakini pia nikawaambia kwamba iko sheria. Sheria ni kwamba kama mfugaji atakuwa amelisha shamba, ni lazima bwana ardhi, bwana kilimo, mtu wa kilimo, afisa kilimo aliyeko kwenye kata au kwenye kijiji, au sio, aenda katathmini hilo shamba ni kiasi gani limeliwa.
Ndio.
Kama ni heka, kama lilima mpunga, basi tapigwa kwamba mpunga kwa heka unazalisha gunia ngapi, na hizo gunia inabidi wazipige kwa bei ya soko, ndio huyu mfugaji atafanya nini?
Gunia ngapi?
Atalipa. Kwa hiyo ninashukuru migogoro hiyo ya wafugaji na wakulima imepungua sana. Imepungua. Iko baadhi ya maeneo ambako wakati mwingine ni viongozi katika ngazi ya chini kuto kulichukulia serious hili jambo na kuwafanya watu badala ya kwenda kwenye faini au kwenye sheria, fanya kwamba wabagain, yani wapatane, bwana hapa basi iko hivyo. Hilo hatuwezi tukalimaliza kwa mtindo huo, kwa sababu kila mmoja ni lazima aheshimu mali za mwenzake.